Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja na Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kwa namna ya pekee napenda kukuletea salamu za Krismasi tunapoelekea kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani. Na niseme tu, Bwana anapozaliwa kwetu anakuja kuyabadilisha maisha yetu. Anapenda tumgeuke Mwenyezi Mungu, tuishi maisha yanayompendeza. Na mimi kwa fursa hii ya Krismasi ninapenda kuwaomba wazazi, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Bwana, tumfikirie mtoto. Tumfikirie mtoto na mazingira yake na malezi yake. Mkoa wa Kagera tuna changamoto kubwa sana ya udumavu wa akili za watoto wetu, na hasa kutokana na changamoto ya lishe. Sio kwamba hatuna vyakula, lakini hatujui namna ya kuwalisha vyakula vinavyowapa ukuaji mzuri wa akili watoto wetu. Kwa hiyo napenda katika Krismasi hii kuwaomba wazazi, tunaposhangilia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa kama mtoto na akalelewa na Mama Maria na baba mlezi Yosefu, basi ninaomba sana tuzingatie sana makuzi bora ya mtoto na kwa kuzingatia lishe inayompa ukuaji mzuri wa akili na mwili mtoto, kusudi watoto wetu wawe na akili njema, ili hapo kesho na kesho kutwa waweze kulijenga taifa letu vizuri, waweze kuwa watumishi wema wa Injili kama wainjilishaji, ili kumpa sifa na utukufu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia nichukue nafasi hii kukupa salamu za mwaka mpya. Tunapomaliza 2019 na kuanza 2020, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuyaishi maisha katika mwaka 2019, akatuwezesha kufanya shughuli mbalimbali za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwa hayo. Sasa tunapoangalia mwaka 2020, basi tuangalie tunataka kufikia wapi. Kama Mkristo uwe na malengo. Ni wapi ambapo baada ya kutathmini mwaka 2019 unafikiri umekwama, na wapi ambapo umefanikiwa. Mahali pale ambapo umefanikiwa, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini usiridhike na hapo ulipofikia. Basi angalia mbele, uweke malengo na alafu muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kufikia hayo malengo. Ni wazi lazima kuweka mikakati na mambo ya kufanya, kwa sababu mambo hayafikiwi tu bila kujishughulisha. Kama ni kilimo, kama ni biashara, kama ni hata katika siasa, kama ni shughuli yoyote ile ambayo unaifanya katika maisha yako, basi ujiwekee malengo na uweke njia za kuyakamilisha hayo malengo. Lakini pia malengo ya kiroho, kwa sababu tusifikirie tu maisha ya kimwili, lakini tufikirie pia maisha yetu yale ambayo yanatayarisha maisha yetu ya milele. Tunapofikiria kwamba hapa duniani tunapita, basi unasema, lakini mimi ninapofanya safari ya kwenda mbinguni nimejipangaje ili hatimaye nikimaliza hii miaka michache ambayo Mungu ananijalia kuishi hapa duniani, basi nimejiandaa kwenda katika uzima wa milele mbinguni. Lakini kiroho nimekaaje? Basi unaweka mikakati pia, unasema lakini katika hili, katika kusali, katika kufanya shughuli mbalimbali za kitume nimekwama, na hivi ninahitaji kufanya vizuri zaidi, na hatimaye ninapomaliza safari ya hapa duniani, basi Bwana aseme, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika ufalme wa mbinguni. Basi nikutakie amani katika kuadhimisha mwaka mpya, lakini pia nikuombee kwamba uweze kuweka malengo na kufanya mikakati ya kuweza kutimiza malengo yako. Heri ya mwaka mpya.
Mimi ni Severine Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara.